Mheshimiwa Rais, gavana wetu, waziri wetu, viongozi wa area hii, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mjumbe wa maalum toka upande wa Uasin Gishu. Mheshimiwa Rais alinipa kazi niwe nikiangalia upande wetu wa Rift Valley. Mheshimiwa Rais, nataka kukupongeza kwa hekima yako Mheshimiwa Rais na bidii yako ya kuunganisha jamii ya Kenya mzima. Mheshimiwa Rais, tumekuona jana umetoka upande wa Kisumu. Juzi Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe upande wa Central Province siku 5. Mheshimiwa Rais, ulifanya kazi mzuri huko. Nilikuwa na wewe Mheshimiwa Rais. Nataka kuhakikishia wananchi wa Chepkorio hapa, wakati tulienda upande wa Central Province, mimi Mheshimiwa Rais nilikuwa nikienda kabla wewe hujafika huko, nikiwa mti yako ya mkono. Yale nilijionea Mheshimiwa Rais, nataka kuambia watu yetu wa Chepkorio, yale mnaona upande wa media, upande wa media na upande wa social media ni tofauti na mambo ambaye tuliona upande wa Central Province. Hawa watu wa media, nataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais, ukiwa na waziri wako wa usalama, wako na propaganda ambaye haiwezi kusaidia nchi. Wametuweza kwa propaganda. Watu ya Central Province wako na William Ruto 100 kwa 100. Kitu nimeona Mheshimiwa Rais, hawa wametukaranga kidogo kwa watu ya maneno ya social media. Wametafuta watu karibu 400,000, watu 400 kila kona, kila county. Unajua tuna county 47. Wameweka watu ya media, wameweka watu ya social media. Vernacular zetu za radio zetu zimejaza propaganda. Mimi nataka kukuhakikishia Rais, usiwe upotoshwe na watu ambaye wanataka wewe usifanyie jamii yetu ya Kenya kazi. Focus na maneno ya kufanya kazi. Sababu vile nimeona Kenya mzima, sababu kuna watu ambayo wana uwivu, sababu wewe uliota ndoto Mheshimiwa Rais, na ndoto inasubuanga mwenye kuota ndoto. Wewe uliota ndoto kutengeneza nchi hii kiuchumi, na huwezi kupigiwa makofi wakati unatengeneza maneno ya uchumi, lakini sababu hii ndoto ni yako, wewe focus na maneno ya ndoto yako. 2026 tutapambana na hiyo watu na wataona ile kazi Mheshimiwa Rais umefanya, na tutapata kiti 2027. Na Mheshimiwa Rais, tutatofautisha sasa mambo ya urafiki na mambo ya kutengeneza nchi. Wewe tengeneza nchi kila mahali, sambaza uchumi kila kona ya Kenya, lakini urafiki tuangalie sana watu ambao watatusaidia 2027, tukufie hapo. Na mimi najua ni watu gani, lakini tutakuja kusema. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, kwa sababu una ukarimu wa kuja kwetu hapa kila wakati unakuja, usiogope kusaidia watu yetu ya Central, wa Rift Valley hapa, hadi sababu unatakiwa tusaidie kila mahali. Ukija hapa kama vile huyo msichana tumesema apewe kazi, usiogope apewe kazi, ni msichana yetu na msichana ya Kenya. Usiogope kutengeneza uchumi hapa, kutengeneza mabarabara hapa, ati sababu ati hapa ni nyumbani. Mzee Moi alituachia kazi mzuri sana hapa. Ile biashara tunapata hapa, tunapata sababu ya marehemu Moi. Alitujengea mabarabara hapa, akatujengea mahospitali hapa, akatujengea mashule hapa. Ile kazi tunapata hapa mashule, watoto ambayo wako hapa wanaweka pesa yetu hapa, tunapata faida hapa. Hata Hata hii maneno ya inaitwa nini kitu tulikuwa naye hapa, watu walikuwa wanapiga kelele sana sababu ya airport ati isijengwe hapa. Sasa tunakulia hiyo airport. Mheshimiwa Rais, wakati utakuwa ukiondoka, sababu yuko wakati utaambiwa aliyekuwa rais, tunaomba sana utusaidie hapa Uasin Gishu County. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Wainaina.